Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ametoa msimamo huo katika mkutano wake na waandishi wa habari katika uwanja wa ndege wa Zanzibar mara aliporejea nchini kutoka Indonesia, ambapo alikwenda kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa nchi zilizopakana bahari ya Hindi akimwakilisha Rais John Pombe Magufuli. Dr. Shein amesema deni linalodaiwa serikali Zanzibar litalipwa na yeye kama rais hana taarifa yoyote ya Zanzibar kukatiwa umeme, ingawa hatarajii kitendo hicho cha kufanyika, lakini swala la deni hilo sio la jana wala sio leo, liko zaidi ya miaka 20 na yeye analifahamu tokea alipokuwa makamu wa rais.
Ngoje basi uzimwe kama nyinyi mna wasiwasi. Mimi najua hawezi kuzimwa kwa sababu ya deni. Kwa deni hatukuanza kudaiwa leo sisi, miaka 20 na iliyopita tunadaiwa sisi. Kwa hivyo mimi sitaki niseme sana leo kwenye hili. Nasema kama utazimwa basi tutawasha vibatari vyetu, hatuna tatizo sisi. Lakini sidhani Tanzania leo makini kai inafanya namna hivyo. Mimi sidhani na sina hakika kama magazeti yameandika vizuri.
Dr. Shein katika mazungumzo yake hiyo na vyombo vya habari pia alielezea mkutano huo uliofanyika Indonesia na makubaliano yaliyofikiwa, ambapo amesema mkutano huo utaleta tija kuna faida kubwa kwa Zanzibar na Tanzania kwa jumla katika nyanja mbalimbali za kiuchumi ikiwemo utalii, uvuvi, ulinzi, vita dhidi ya uharamia na uchumi wa bahari.
Kwa tunapohudhuria kama Zanzibar, tuna tija yetu kama Zanzibar. Hiyo itaendelea kuwepo, hakuna atakayefuta, hakuna mwenye mamlaka ya kuiondoa. Sasa Zanzibar inabakia kama serikali ya Zanzibar, lakini imo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo nayo haliepukiki. Kwa nikuthibitishie, tutapata manufaa makubwa sana. Mipango hii itavyopangwa na action plan, na niseme tu, nimesahau kusema kule mwanzo, kutakuwa kuna mpango mkakati wa utekelezaji, yani action plan, nayo imeshaandaliwa vile vile.
Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ambaye aliongoza ujumbe wa mawaziri kadhaa katika mkutano huo ulikuwa na kutimiza pia miaka 20 ya jumuiya hiyo, na pia ulihudhuriwa na marais wa nchi hizo za bahari ya Hindi wapatazo nchi 21, huku mkutano ujao unatarajiwa kufanyika Afrika Kusini. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.